Darasa muhimu sana. Kuna watu wengine wanaacha kuswali kwamba sasa kuna maji bwana, utaswali vipi bwana mimi? Kuna kutayammam. Mgonjwa yuko kitandani hospitali, hakuna maji, hawezi kuinuka, atatayammam, ataukusudia mchanga yani. Sasa atayammum taharatun wajibatun biturabi, kutayammam ni tahara ya wajib, tahara iliyo ya wajib kwa kutumia mchanga. Taharatun wajibatun biturabi, ni tahara iliyo wajib kwa kuutumia mchanga. Badalan anil wudhu'i wal ghusl, badali ya udhu na kuoga, badali ya udhu na badali ya kuoga. Kwa maana ya kwamba mtu anaweza kutumia mchanga akiwa amepatwa na hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni kukosa udhu. Mtu anaweza kutumia mchanga kujitoharishia akiwa amepatwa na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni nini? Janaba, hedhi, nifasi. Hana maji ya kujitoharisha, tumia mchanga. Sawa. Mchanga utautumiaje? Utaoga. Yuko sahaba aligaragara kwenye vumbi, akadhani ndio namna ya kujitoharishia. Sawa. Sasa ataeleza namna ya kutayammam. Haya, huku kutayammam ambako ni kutumia mchanga badali ya udhu na josho, liman lam yajidil maa, kwa yule ambaye hakuyapata maji, hamna maji. Liman lam yajidil maa, kwa ambaye hakupata maji, au tadharara biistimalihi, au alipata madhara kwa kuyatumia maji. Kama atadhurika kwa kuyatumia maji, hatatumia maji. Kwa mfano alfajiri kuna baridi mpaka barafu inaanguka, maji yameganda, ana janaba na atakiwa aswali alfajiri, hana kitu cha kuchemshia maji, hakuna hita ya kuchemshia maji, maji ya baridi akiyatia mwilini afa huyo. Sasa janaba liko pale na unatakiwa uswali, ukichelewa jua litachomoza. Madha tafalu? Kuna wengine ataacha kuswali, sasa mimi na janaba, maji yenyewe ndo kama hivi, basi nitaswali qadha. Kwa ujinga wake mtu nitaswali qadha, naweza kuipitia swala kwa sababu hiyo, wakati ameambiwa kuna kutayammam. Kaifiyatu tayammum, namna ya kutayammam kwa mambo yote mawili, hadathi kubwa na hadathi ndogo. An yanwiyahu, ni kukusudia huo mchanga, amma tayammama anhu, kwa lile alilotayamamia, akusudia mchanga kwa ajili ya lile ambalo au badali ya kile anachokitayamamia, min wudhu'in au ghusl, iwe ni udhu au ni josho. Ule ule mchanga utumia kwamba mchanga ndio uko hapa, unaokusudia wewe wataka kujitwarisha na nini? Mimi sina udhu, basi ataelekeza namna kuutumia mchanga ule. Mimi nina janaba, kwa ukusudia mchanga ule. Lile ambalo wewe limekupata hadathi kubwa au ndogo, kwa hiyo utakuwa umekusudia wewe badala yake udhu au josho. Thumma yadribu au yadrib al-ardha, kisha ataipiga ardhi, ule mchanga uko ardhini ataupiga namna hii. Au ma yattasilu biha, au kile ambacho kimeambatana na hiyo ardhi, min aljudrani, katika kuta, piga kwenye ukuta, piga kwenye ukuta, sawa. Wayamsaha wajhahu, na atapangusa kwa mchanga huo uso wake, atafuta uso wake, wakafaihi, na viganja vyake. Kisoma katika vitabu vya fiqh Shafi'i wakwambia unakwenda namna hii unanyosha, hilo haliko, halijathibiti, kwa sababu tayammum haiendi mpaka kwenye mirfaqain. Hadithi zilizokuja kuonyesha mpaka huku kama udhu, hadithi hizo hazijathibiti. Ni wajhi na kafani, viganja viwili basi, pap pap, janaba lote limeondoka hivyo tu. Lakini moja, masharti yatimie, maji hakuna au huwezi kuyatumia maji. Mnanielewa? Maji hakuna Umejaribu kutafuta, au pengine maji yapo lakini yauzwa ghali, huna pesa ya kununua maji. Mambo hii chupa hii moja shilingi 10,000. Ukiangalia mimi mwenyewe matumizi yangu kwa siku ni shilingi 5,000, na pato langu ni shilingi 5,000 au 3,000. Afu kanunua maji 10,000. Waambiwa usitoe 10,000, wala hujaambiwa ukope. Sheria haijakwambia kwamba kakope ukanunue maji au nenda kaombe, jamani naombeni maji. La, tayammum. Sheria yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Hataki Allah kwenu uzito. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hataki Allah kuwafanyia dhiki.